Kuna mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, idhni wa aujiz au allimni wa aujiz, nifundishe lakini mafunzo yawe mafupi yenye maana pana. Fa awsahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bithalath wama aghlaha wa athmanaha wa anfa'aha min wasiya. Mtume alayhi salatu wassalam akamfunza na akamuhusia mambo matatu. Ni mambo ya thamani sana, ni mambo ambayo Muislamu akishikamana nayo ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Mtume akamwambia jambo la kwanza, idha qumta fi salati, unaposimama kwa ajili ya kuswali, fasalli salata muwaddi'in, swali swala ya mtu anayeaga, bimaana swali kama vile swala hiyo ndiyo swala ya mwisho. Inna ar-rajula la yansarifu wa laysa lahu illa ushru salati au tusuha wa nisfuha, huenda mtu akaswali mpaka anatoa salamu, hakuna alichoambulia kwenye swala yake, ni robo ya swala yake au nusu ya swala yake. Kwa nini alipwe nafasi ndogo na kiasi kidogo? Anasema Abdullah ibn Abbas, laysa laka min salatik illa ma aqilta minha, ni kwa sababu katika swala yako hakuna utakacholipwa isipokuwa kile kiasi ulichokiswali na akili zako zote. Alwasiyatu thania, wasia wa pili, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada. Na siku zote unapozungumza jaribu usizungumze maneno ambayo kesho utayaombea msamaha. Yafanyie hisabu maneno yako kabla ya kuyatamka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho azungumze ya kheri au anyamaze. Na wanasema watu wa hikma, tamliku alkalima kabla an tantiqaha fa idha nataqtaha malakatka, wewe unalimiliki neno kabla ya kulitamka. Unapolitamka neno ndio linakumiliki wewe. La tadhkur bihi aiba mriin, ulimi wako usiutumie kutaja aibu za watu. Fakulluka auratun, wewe yote umejaa aibu. Walinnasi alsunu, na watu wanazo ndimi za kutaja aibu zako. Alwasiyatu thalitha, wasia watatu, wajma'i lyasa mimma fi aidi nnas, usikodolee macho vile vilivyopo kwenye mikono ya wengine, usiombeombe vinavyomilikiwa na wengine ambavyo wewe huna. Mtume alayhi salatu wasalam kwenye wasia huu anamfundisha alqanaa, wa huwa sukun inda adami almalufat, kama qala al-Imam al-Munawi rahimahullahu ta'ala. Alqanaa maana yake as-sukun ni kutulia, inda adami almalufat, pale unapokosa vitu ambavyo umezoea kuvipata. Umezoea kutembea kwa gari, Allah amekupa mtihani, huna gari, ridhika. Allah alikujalia kipindi fulani neema, ukawa unakula chakula unachotamani, maisha yako yamerudi kuwa ya kawaida. Hebu ridhika na hali hiyo uliyojaliwa na Allah azza wa jalla. Wajma'i al-ya'sa mimma fi aidi nnas, usivikodolee macho vilivyopo kwenye mikono ya watu ukaanza kuombaomba. Hapana, kinai na kile ambacho umeruzukiwa na kujaliwa na Allah azza wa jalla. Allah hivi alivyotuumba ana hikma. Huu ni wasia adhim wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni muhimu kila Muislamu kuuzingatia.